Kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG lililo chini ya Askofu Mtoka Mbali na mmoja mhubiri machachari Magembe. Swali linalohoji, kufanya hivi mna maana kwamba mmedhulumu vyombo vyangu vya muziki? Sasa ni kwa namna gani? Kwanza kabla sijaviongelea vyombo vyenyewe mlivyonidhulumu, niongelee kumtolea Mungu, kwa sababu katika eneo linalotumika zaidi sasa kwa dhuluma ni mtu kunyang'anya kitu au mhubiri au kanisa kunyang'anya kitu kwa mtu ambaye hajawapa nyie, hajawapa kwa makubaliano hayo. Mkisha mnyang'anya mnasema ulimtolea Mungu. Nataka mfahamu kwamba kitu kinachoitwa umemtolea Mungu, manake umetoa kitu kwa mtu anayeenda kukitumia kufanyia mema. Narudia tena, kumtolea Mungu manake umetoa kitu kwa mtu anayeenda kufanyia mema. Yaani hii hata yale makanisa ambayo inafika mahala mtu anajenga kanisa kwa gharama zake, alafu anakuja watu wananyang'anya, wanasema kwa kulitumia nembo yetu ulimtolea Mungu. Baada ya yule kuondoka pale, wale wazee au walionyang'anya watalitumia kutangazia mema au vijembe tu vya namna walivyomdhulumu huyo mtu hiyo mali. Ingekuwa ni kitu kinabaki kuwa cha Mungu, kingetumika kuonyesha moyo wa wema, kwa sababu kwa upande wa Mungu, kwa neno la Mungu katika Wakorinto 6 pale anasema afadhali udhulumiwe wewe kuliko wewe kunyang'anya mali ya mwenyewe kwa nguvu. Lakini sasa hivi mnasema katiba za nchi na sheria za nchi zina nguvu kuliko Biblia. Kwa hiyo katiba ama sheria ikikubaka kufanya dhuluma, unahisi yani umefanya vizuri sana, uko salama kwa Mungu. Mimi nawaambia hiyo ni dhuluma mbaya sana ambayo wakati fulani utakuja kupata malipo yake. Sasa nirudi kwenye dhuluma ambayo TAG nasema aidha kufanya hivi ndo mmemaanisha mmedhulumu vyombo vyangu vya muziki. Kwa sababu nimalizie hapa kwenye kumtolea Mungu. Nimesema kumtolea Mungu unampa mtu kitu anachoenda kufanyia jambo jema, sio anachoenda kukitumia kukulima vijembe, kukuumiza navyo, kukutukana kwa hivyo. Hapana. Lakini pia mimi sikutoa vyombo vya muziki kwa TAG kabisa kabisa. Lakini nisome andiko hili. Hivyo dhambi yao wale vijana ilikuwa kubwa sana machoni pa Bwana, kwa maana hao watu walidharau sadaka ya Bwana. Ni kwamba wana wa Eli walikuwa wanatumia vibaya ile sadaka inayotolewa kwenye hekalu na kanisa lile, ambalo watu walikuwa wanaenda kule ili kumwabudu Mungu ama kumtolea Mungu dhabihu ama sadaka ya kuteketezwa. Walikuwa wanaitumia vibaya. Katika kulalamika kwao kwa jinsi ilivyokuwa inatumika, watu wakafika mara wakaacha kutoa kwa sababu ya matumizi mabaya. Na Mungu hakupiga watu, alipiga Eli na watoto wake, kwa sababu Eli naye anaambia watoto wake wanafanya hivi, hachukui hatua. Kwa hiyo matumizi mabaya ya sadaka, sadaka ikianza kutumia kufanya vijembe, kufanyia dhuluma, utapeli na wizi, mnasema ni kanisa ulimtolea Mungu, jengo hili ulijenga ulimtolea Mungu. Okay. Sasa hivi nadhani watu wote mlio na namna za dhuluma, sasa hivi mna backup kubwa sana kwenye mifumo ya dunia na mifumo ya sheria. Wote mlio na namna za kudhulumu watu. Sasa mimi ni kwa namna gani mmenidhulumu? Msikie vizuri. Mimi mwaka 2022, Mwezi wa kwanza 2022, mwezi wa kwanza, nilienda kutoa vyombo vya mziki gerezani, spika moja ambayo nilinunua 600,000, mixer niliyonunua 800,000 na maiki moja ambayo gharama yake ilikuwa kama 400,000, 300,000, 400,000 hivi, ambavyo kwa jumla ni kama 1,700,000 na maiki moja ya kamba 1,800,000 na vingine vidogo vidogo. Nilienda kutoa msaada wa vyombo vya mziki gerezani kwa kuombwa na wafungwa waliotaka wawe wanafanyia ibada mle gerezani. Niliombwa na wafungwa, sikuombwa na mchungaji wa TAG, sikuombwa, niliombwa na wafungwa waliokuwa wanataka wao wanafanyia ibada mle. Lakini wakati huo nilipokuja kufungwa mimi gerezani 2023 mwezi wa 9 tarehe 29, kulikuwa na mchungaji wa TAG ambaye kabla mimi sijapeleka vyombo kule gerezani, yule mchungaji alikuwa anahubiri mle gerezani kama wameform kitu kama ni TAG mle ndani, ni kama walikiweka wale watu waliokuwa wanakusanyika mle kukaa kwenye eneo la wenyewe, walianza kama Upentekosti, kama ni umoja wa Wapentekosti umo gerezani, lakini wa TAG walienda wakaforce kile wakakiita ni TAG. Aliendelea yule bwana, inakisiwa kwamba alifukuzwa au aliondolewa au alijiondoa gerezani 2019 ama 2020 hivi, kwenye mazingira ambayo yanayosema sema wanajua wenyewe kule kwamba kulitokea nini, vituko vituko kule gerezani. Lakini mimi nilipofungwa siku ya Ijumaa tarehe 29, yule bwana Jumapili yake, Ijumaa tarehe 29 30 mwezi wa 9, sikumbuki kama ulikuwa na una siku 31, kama 31 au 31 Jumapili, kama siku 30 basi tarehe 1 mwezi wa 10 Jumapili, siku moja mbili baada ya mimi kufungwa, yule ndugu alikuja tena mle gerezani, akapitiliza pale pale ilipokuwa nakusanyika, akavikuta vyombo vya muziki, akatumia vyombo hivyo kunishambulia. Yaani yeye karibu kila iliposimama kuna kakijembe, niwepo nisiwepo, kuna kakijembe alikuwa anatupa. Mimi niliacha kwenda pale baada ya kuona siku ya siku akakuta nasubiri watu wanaokuja kuniona sehemu panapoitwa visitors. Alipofika pale akasema, Mbarikiwa, njoo tuongee, tukae pembeni hapa. Kukaa pale, akasema wewe umeletwa huku ili urekebishwe, ukirekebika tu unatoka. Nikamuuliza, du, mimi nachojua nimeonewa, mimi nateswa kwa ajili ya neno la Mungu, hebu niambie. Mwisho wa siku nikakaa kimya pale, akatoka, nikamwona askari afisa usalama wa gereza aliyeko mle na mkuu wa gereza. Nikaona mimi nataka kujua huyu MTAG baada ya kunipa pole anasema amekuja humu, nimeletwa humu nishikishwe adabu, alafu kuna nasaba, kuna namna zinazoonyesha TAG wamehusika mimi kunileta humu ndani kwa sababu ya namna fulani za kihistoria. Nisaidieni kumuuliza wananirekebisha nini wa TAG? Kwa sababu hata Yesu alipouawa hakuuawa tu na viongozi wa serikali. Viongozi wa serikali akina Pilato walisukumwa na viongozi wa dini. Hebu nisaidieni kujua wa TAG, huyu ni MTAG amesema amekuja kunirekebisha, humu nimeletwa ili nirekebishwe, nikirekebika natoka. Hawa wa TAG na wenyewe wananirekebisha nini? Kimsingi alilindwa lindwa pale, alilindwa lindwa, ni kama baada ya wiki kadhaa akasimamishwa, akawa hawezi kuja mle, lakini karibia anatoka wiki moja mbili kabla anatoka, Jumapili mbili kabla anatoka, akarudi mle, akaendelea Pale pale na vile vyombo bila maelezo yoyote ya wale waliosema tumemsimamisha, bila maelezo yoyote ya kwamba tumeruhusu kwa sababu gani. Akaanza kuja. Kilichoniuma, hawa wanaonirekebisha ambao mimi sijui hata wanachonirekebisha, unatumia vyombo vya mwenye dhambi. Unajua kitu hata kama umekitoa, kile kitu kinabaki ni chako, yani ni wewe uliyetoa kile kitu. Ulitoa kwa makusudi gani? Kisipofanya yale makusudi, una haki ya kuchukua au kurudishiwa. Una haki ya kuchukua. Kwa hiyo mimi hata leo hii ningeambia Bwana, vyombo vyako hivi natusimanga navyo, njoo uchukue. Na kuja kuchukua, yani mniletee tu macho makavu kabisa, natuma mtu anichukulie hapo macho makavu. Ni vyombo vyangu hivyo, ni vya kwangu mimi, nilivitoa kwa ajili ya neno la Mungu. Alafu walishawaambia hao niliowapa kwamba niliwapa kwa muda gani? Tulipeana kwa makubaliano ya watahubiria neno la Mungu mle gerezani. Sio vitatumika kunisimanga na kunitukana. Sio vitatumika kunisimanga na kunitukana. Hapana. Hapana. Hapana, sikuvitumia hivyo vyombo, sikuvitoa kwa ajili hiyo. Kwa hiyo ikitamkwa, ikidhaniwa, unawasimanga navyo, nipeni vyombo. Mimi nina watu ambao naweza kuwapa wakahubiria neno la Mungu. Nipeni vyombo, lakini vile vyombo sio vya TAG. Nisingetamani hao wanatumia mchungaji wa TAG vile vyombo. Nisingetamani hao anatumia, kwa sababu kwanza anatumia kunipigia vijembe tu, natumia vyombo vyangu kunitukania matusi, na visitumike kwenye mkusanyiko wowote unaotajwa ni wa TAG. Visitumike. Lakini turudi kwenye historia. TAG na Mbarikiwa, kuna shida gani? Swala ni kwamba shida sio ya leo. Wanaofuatilia uhubiri wa kifalme, waliofuatilia kwenye mitandao, yale nilihubiri nikiwa kwenye redio ya TAG. Nilifukuzwa kwenye redio ya TAG mwezi wa pili mwaka 2015. Wakanifukuza kwamba sijui kuhubiri, mimi sio mhubiri. Walinifukuza kwenye redio yao. Nilitafuta niwaambie kosa nini, wasema tu Mwajunga, si Mwajwanga, si Mwajunga yule wa mjini pale ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya redio. Meneja wakati ule Matthew Sasali aliniambia, Mbarikiwa, tumeagizwa tu tukufukuze. Sisi tunajua wewe ni mtumishi wa Mungu, ni mhubiri, lakini tumeagizwa tukufukuze. Nikamwambia kwa kosa gani? Anasema nenda kamuone mwenyekiti wa bodi ya redio, alikuwa anaitwa Mwajunga yule wa Jerusalem Temple, sio nini pale mjini pale TAG ile ya karibu na stendi ya Sokomatola. Nikaenda kule, mke wake akafurahi sana, nimemuona mtu wa ajabu sana. Yaani Mwajunga naye akajifanya hajui kitu, akasema hapana, sisi sio sisi tulioagiza tufungiwe, uzuiliwe kuhubiri kwenye redio yetu. Hebu kamuone katibu wa bodi si ya redio si na nini, alikuwa Uyole ya kati pale, Uyole ya kati pale. Kuna kanisa moja pale Uyole ya kati pale. Wana eneo kubwa fulani hivi la TAG. Nikaenda, akasema Mwajunga, mwenyekiti kakutuma kwangu. Mbarikiwa, acha tu, una jambo gumu ambalo inawezekana unachukuliwa, unafuatiliwa na kufanyiwa. Kwa nini asiamue yeye mwenyewe kwamba sisi ndo tulioamua? Ah, na mimi sihusiki bwana, mimi na mimi sijui. Akakana. Nikaenda kwa Matthew Sasali akasema sina jinsi, Mbarikiwa, ndo hivyo. Nikaacha kuhubiri redio Ushindi mwezi wa kwanza wa pili 2015. Kati ya 2017 18 TAG walipeleka malalamiko fulani kwa mkuu wa mkoa aliyekuwepo na kwamba nimewasema vibaya. 2019 20 hivi, 18 19 20 pale. Kile kipindi kiko mle. Hiyo recorded iko mle. Walisema nimewasema vibaya. Na kwa mantiki hiyo wakawa wanataka nifungwe. Nifungwe. Lakini niliwasema vibaya nini? Ni kinini hicho ambacho niliwasema vibaya? Kuna klipu niliyoitoa nikasema TAG mmesema miaka si 12 si 13 ya uamsho.
Hebu angalieni mfumo wa dini yenu ulivyo na namna za uchaguzi, ulivyo na namna uchaguzi ule mnapofanya unaacha majeraha makubwa na kujitapa kwa wanaopita, hamtakuwa na uamsho. Mbili, nikasema pia mna sera ya kuamini kwenye wingi wa watu, sio ubora wa watu. Uamsho uamini kwenye wingi wa watu, naamini kwenye ubora wa watu, hamtatoboa. Fanyieni kazi mambo moja mbili tatu ili uamsho huo uweze kutokea. Yaani hilo hilo ikawa kesi, ushauri wa aina hiyo ikawa kesi. Unataja dini ya watu, unataja majina ya watu. Jamani, hii Biblia imetaja dini za Mafarisayo, dini za Masadukayo, imetaja akina Petro, rudi nyuma shetani, rudi, imetaja akina Paulo, imetaja akina Anania wezi, imetaja akina Sauli, Biblia imetaja watu wengi kwa sifa mbaya na sifa nzuri, ili tujifunze. Kwa nini sisi wa sasa lazima tutajane tu? Pengine kama ni kwenye mitandao ni kusifiana tu. Kwa nini kwenye makosa hatutaki records za vizazi vitakavyokuja vije vijue tulikuwa tunaonyana? Kwa mujibu wa Biblia ni kwamba Biblia imesema nimekuweka kuwa mlinzi. Ikiwa nitamwambia mtu mwenye dhambi hakika utakufa, wewe usimwambie. Atakapokufa damu yake itatakwa mikononi mwako. Inapofika mahala ukengeufu na uharibifu unaendelea, watu uoji huko, ndo watumishi, ndo mmoja mwaka uoji. Jamani, uharibifu huu hakuna anayeweza kukemea. Tukikemea hadharani hivi, watu wanajua kwa kweli hawa damu yao na iwe juu yao. Ushauri ambao nilijishusha sana kwenye ule ushauri, nikasema najua sina sifa ya kuwakemea, kuwashauri TAG, lakini pokeeni ushauri huu dhaifu, kwa sababu upo wakati unaweza ukawasaidia, kwa sababu uamsho huu mnaopambana nao huu hautatokea kwa mifumo hii iliyopo. Rekebisheni moja mbili tatu. Hilo hilo likawa kesi. Leo hii nakuacha na kipande hiki cha Moses Magembe. Amejaribu, na kuna siku niliwahi kutoa kipande, baadaye katoa kipande anasema makanisa hayakuwa hivyo, ona hakuna hata kitakachotoka, akasema sema mambo ya aina hiyo. Nikasema mzee Magembe, na kwenye ushauri wa kwanza nisema una nia njema, lakini mfumo unaodhani utazalisha kitu hautakuchochea, hautakusaidia kuzaa hicho kitu unachofikiria. Siku nikasema tukana tukana mnavyoweza kutukana, lakini leo hii nakuweka kipande kingine haka. Msikie Magembe bado analalamika, na ni kama sasa anaona haitawezekana. Ni kama sasa anaona tu kinachofanyika ni kama ni kujihatarisha tu yeye. Ndio maana sasa kuna maneno mengi mengi kwamba nasema hamtanifanya chochote. Nasema maanake sasa nyie hakuna mtakachokifanya nyie kwa mfumo ulivyo huu, ila zaidi mnaweza mkawa mnafikiria mimi mnifanye nini. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Kuna neno ambalo wakati wote wanasema amkungumbuka, mtakuja kunikumbuka, mtajua nilikuwa na nia njema sana juu ya ubinadamu wa mwanadamu ama uchaji wa mwanadamu kwa Mungu. Na kuacha na kipande haka ka mzee Magembe, huku ukiwa nafahamu hii ni sauti ya mtu aliyaye toka gerezani, awezaye kwenda gerezani na kuwepo gerezani tena wakati wowote. Yeye anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu yule atakayefungwa, atakayeteswa, atakayeuawa ama afaaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Kwa kuwa mwamuzi na mhukumu wa mwisho yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.
Sina maana ya gospel campaign. Hii Assemblies of God hivi inakoelekea, isipojitengeneza miaka 10 ijayo halitakuwa kanisa la kiroho tena. Unisikilize, sinalifahamu kwa miaka 56. Inapumulia mpira sasa hivi. Kikuta watu hata kuhubiri mpaka waweke sarakasi kwanza. Kwani unafikiri tuna uhai sasa?
Mpaka kwanza walete sarakasi, sarakasi, bonanza. Mimi naongea tu, utanifanya nini? Miaka 56 niko huku ndani. Tulikuwa na kina Mkolola na kina Mzee Lazaro bado huko hai, hatuna maiki, hatuna chochote, lakini unasimama popote, hata Mzee Rugwisha, yaani wanasimama, anasimama, hakuna maiki, hakuna kitu chochote wanangu, lakini watu wanakuja. Mahali palipo na mzoga tai lazima waje. Lakini leo wanasema ili tuwakusanye watu tuweke na bonanza, tucheze na kandanda kwanza. Yani vimeingizwa vitu vya kijinga kijinga vingi. Naongea, aliye na maneno aniite. Havina maana yoyote kama Mungu hayupo. Kusanya watu, unawaentertain, wanaondoka. Sikilizeni niwaambie kwa habari ya watu kuja. Yesu alitoa formula, alisema nitakapoinuliwa nitawavuta wote waje kwangu. Huwezi kumwinua Yesu kwa kucheza sarakasi, huwezi kumwinua Yesu kwa kutembea juu ya paa ya kamba, huwezi kumwinua Yesu kwa kukimbia na farasi, huwezi kumwinua Yesu kwa kucheza mpira, mkanyagane, mtukanane, baadaye mseme Yesu anaweza. Ujinga mkubwa anasema.